Mapasta wa JCM tunajuanga munakulanga nje. That is the thing. Kuna aka kapasta kanaitwa Frankie kaliexposiwa last week kakiwa na dem kanamfinyia kwa balcony ya lodging. Okahaha Franklin. Nyinyi ndio mnahubiringi on Sunday venye Yesu atakuja kufufuka, na nyinyi ni kama munakagua hii sehemu telezi kwa lodging. How useless. Ni kama nilikuwa nimepotea lakini nimerudi back in town. Kuna kahoma ilikuwa inasumbua mahali. Then the first video napatana nayo ni ya Frankie. Frankie anatazama hivi haka, anaishikilia hivi kama matomoko. Naiangalia vizuri najiuliza kare harathiĩ na mbere. What was happening? Frankie ambaye ni pastor wa JCM na bado hapo mko hapa mumejaa kwa inbox yangu, wachana na mapasta wa JCM, hawa ni watu wazuri wataenda heaven. Heaven gani? Nani alikwambia heaven wanakulanga masenye eh? Wewe uko hapo umejitayarisha, alafu unapatana na pasta wa kwako ametokelezea na kidem kimejaza, na saa hiyo waifu yake amemwacha huko aende huduma, but wako pale wakiwahubiria nyinyi kama makondoo mmejazana pale. Anawaambia, you know Jesus came for the sinners. Chugeni hao akina Tony wanaongea huko nje, they are talking because they hate us the church. Kawina ngoma. Let me tell you and I'll keep on saying, kama kuna kanisa ambayo inakwanga imeongoza na washerati na wanakwanga wameitikia hivyo ni JCM. JCM utawapata bado wakilewa, yani wako zile za kaveve kazoze. In fact, kaa kuna watu waliangusha hiyo ngoma ni JCM because Mungu alikasirika nao and was like, God damn it. Na patia hawa chance ya kukua wahubiri, wanaanza kusema kaveve kazoze, wakipatiana maunga huku, alafu wakisema Kasongo ye ye ye. Kwanza hapo pa Kasongo, kanisa na politics zinafaa kukua hivi apart, but siku hizi ziko hivi pamoja kama diabs. The thing is, chenye munaogopa kusemwa nitaisema. Kama mnaenda kukunia, endeni mukakuni sahi. I do not care about your feelings. Hizo ma feelings muko nazo umejazana nazo huku nje, hizo pelekeeni nyanyenu. I have said what I have said. Kujani, that one is for you and for all JCM members ambao wana watch wakifungulia TV hivi wanasukuma, wameficha hivi kasimu, weka simu hivi kaa ndume, sema I'm going to watch Tony, na kama hujasema hivyo kuja hapa. That one is for you. It is very important and necessary for me kusema venye iko. Siku hizi kanisa ndiko kumejaa usherati. Otherwise, heri upatane na msee kwa bezi ya jaba, msee hajai ingia church. Huyo msee ako very innocent, hata hawezi kuibia. Lakini hawa wa kanisa, kwanza unasikianga every Sunday nikaa kuna kuanga na harambee. Kukujani, my people, tunachangia pastor. Pastor anunue boxer mpya because ile boxer alikuwa nayo imetoboka toboka masimo. Negua Kiengei, kuja hapa. Kiengei, unavaa box ambayo imetaruka taruka. That is unfathomable. Sasa tunafaa tumchangie that particular boxer. Ni vizuri atembee na boxer mzuri because he is the bishop. Now, before tuingie into that particular main agenda, today being on 15th, go and spread out the message that Tony is back. Tony alikuwa amepotea, Tony akagonjeka homa na akakaa side akajikunyata kaa kama kuku iko na malaria. But right now is in the house from Enugu, Nigeria. Naangalia hivi Kenya kwenye Dalbin, naona venye nitaingia huko Disemba, sherehe niko sherehe, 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 yaani itakuwa mbaya kuanzia sasa hadi Disemba ni mtelemuko. Do you know how enjoyable it is talking to people who are in Kenya and you are not in that particular land, land of insane minds? Naangalia hivi Naona na hapa mlikose. You know huku Enugu watu wengi ni Waislamu wamesilimu. Na saa hapa ndipo nimepata energy ya kuangalia hivi nasema, na hii tulikuwa tunafanya Kenya hii ni upuzi. Every Sunday lazima uambie upeleke kabahasha na huyu pastor. Alafu unapata pesa yenu inatumiwa kwa lodging na Pastor Frankie. Frankie ukahaha museji yoyo. That one is for you because tell me why. Nakaa hivyo alafu nakumbuka kuna huyu pastor wa JCM alipatikana na dem kwa lodging. You know hiyo ni mzuri because hiyo ilipatikana kila Mkenya akaona. Sasa msiniambie ati hiyo video ni AI. Kuna madogo modhi mbili nimeona, moja inauzanga kagoto, inaitwa Darugu Mai, something to do with that. Nimeona ameandika mahali akasema ati hiyo video ya Pastor Frankie ni AI. AI vipi? Mwanangu, hiyo video inakuwa AI namna gani? Sisi tunaona Pastor Frankie akijibadiri anaguza. Wacha niwaambie what happened, gentlemen. Mnafaa mujikaze so that I tell you what happened. So Pastor Frankie alikuwa na video ya huyu dem, ilikuwa kwa TikTok draft. Unajua TikTok kuna mahali mtu wanga ana save video private. So by mistake akataka kudelete hii video, lakini because ako na roho ya usherati akaifinya hiyo video, akaenda kwa setting, akaangalia, akasema, "Hey, angalia hii haga, hii haga venye nilikuwa nimeishikilia hiyo siku, it's like I was seeing to heaven." Badala ya kufinya button ya delete, alifinya post. Wakenya ni nani? Ma DCI wanakanga kama mang'auro hivi TikTok, wagoje upost kitu mbaya hivi dakika kidogo for 3 seconds. For 3 seconds hiyo video ilikaa pale for 3 minutes 25 seconds on TikTok. But kwa hizo madakika zile simu alikuwa amepokea hadi kutoka kwa ministers, wanamwambia kwani JCM kaimogoroka, munachoma kuchoma, kujeni hapa, kujeni, kujeni. That one is for you because tell me why munaposti hii kitu. Sasa wacha niwaambie, Pastor Frankie alikuwa amekaa huko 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 juu kwa karoom, alafu sasa si mademu wako huku wanapatiwa lecture because walikuwa wameanza kufunzwa jinsi ya kudinyana because inaaminika kuwa the JCM women, they didn't know much about how to use a dildo. So walikuwa wanafunzwa na Wamuratha jinsi ya kutumia dildo, na Wamuratha akawaambia hivi ndivyo mnafaa kuishikilia. Do you know how bad it was? What are you saying? Alafu mara ka video ikaingia ting ting. Ni nani? Exactly. Your guy Kinuthia alikuwa ameachilia video. Video mnajaribu kusema ni yeah, but it is the actual video. My guys, you have to subscribe to Patreon at Eve Media Kenya. That is where you'll be getting exclusive. Otherwise, see you, Makinuthia.